Je, umeshawahi kujiuliza ni umri gani unatakiwa kutoka nyumbani kwenu na ukaanza kujitegemea? Yaani ni umri gani? Miaka 20, 21, 22, 23, 25 au miaka 30? Kutokana na hii content sasa tumeweza kuona msanii maarufu hapa nchini anayejulikana kama Official Shilole au Shishi Food, dada ambaye ni mpambanaji sana hapa ameweza kusema, ndugu zangu tubonge kidogo. Hivi bado kuna vijana wenzetu kuanzia miaka 25 mpaka 35 bado wanakaa kwao. Hii hapa inakuja kutokana na gumzo lililozuka mtandaoni kutoka kwa mwanadada Official Shilole. Ameweza kuzua gumzo baada ya kuandika kwenye Instagram kwamba ndugu zangu tubonge kidogo. Hivi bado kuna vijana wenzetu kuanzia miaka 25 mpaka 35 bado wanakaa kwao na wanagombania remote ya TV na wazazi wake. Akacheka kidogo alafu akasema tuwashaurije? Akaweka alama ya kuuliza. Wewe hapo mdau wa Ink Media, hebu tuambie ni umri gani hasa unapaswa kutoka kwenu na kwenda kujitegemea? Na mi kwa upande wangu naona ni kama inategemea na masuala ya kiuchumi, kwa sababu sio watu wote ambao tunaweza kujitegemea tukiwa na miaka 25. Wengine miaka 25 ndo tuna hustle kuchipuka ili kuweza kufikia malengo yetu, na wengine wamebahatika kupata familia ambazo zinawasupport. Mwisho wa siku miaka 25 yeye ameshajitegemea siku nyingi, lakini sio kwa watu wote. Wengine miaka 25 ndo bado tunaibuka, wengine tayari wameshatoka kimaisha. Kwa hiyo kwangu mimi naona alipaswa azungumzie kwa watu wote kwamba kuna wengine wa hali ya chini ambao bado kwenye kuinuka miaka 25 inakuwa ni vigumu, na wengine huko ambao tumeweza kusapotiwa na ndugu jamaa na marafiki miaka 25 ni sahihi. Huyu hapa tunaona kwenye comment hapa kuna huyu star kutoka Kenya anayejulikana kama Akothee anasema, mami, ningesema mimi wangesema wazungu wengi. Kweli. Huyu hapa anaitwa Said Luko anasema wapo pia vijana wenye miaka 25 hadi 35 wa kike, kazi yao kuchukua vijana wa kiume na kuwalea. Wao ndio wanahangaika kutafuta pesa kuwahudumia hao vijana tu. Vijana kazi yao ni kiuno tu, tuwashaurije? Huyu hapa anaitwa Francis Dabila 27 anasema kwa ufupi tu waondoke na kwao wakapambane kutafuta maisha mengine, hata kwao kama kwao vizuri kimaisha. Mzee wa busara. Huyu anaitwa Mgeni Hamisali anasema nina miaka 37 ila hata mshipa wa kuhama kwetu sina. Naenda zangu mishemishe nje ya nchi kisha narudi home kwa bi mkubwa. Mjuba wote ule akae nani kwa mfano? Mama akisema nihame atanipa miaka miwili ya kufikiria ili kwa akili yangu sihami. Ngo. Huyu hapa kidogo ameweza kusema kwamba yeye ana miaka 37 na hawezi kuchomoka kwao, bado anategemea wazazi na bado anaendelea kula ugali wa shikamoo. Huyu hapa anasema anaitwa Mwanaidi Muhindi anasema kwani si kwao ulitaka akalale kwa jirani kwa maisha? Aisee, kiukweli comment za wadau wa Insta kidogo ni changamoto. Anasema huyu hapa anaitwa Nei Nkia anasema waendelee kukaa tu, maana hata Yesu bado anasema hatuondoki, tunakula ugali tunajigaragaza, alafu anacheka. Huyu hapa anaitwa Raha Mdee 5 anasema hatuondoki, tunakula ugali kujigaragaza, alafu anaweka emoji ya kucheka. Huyu hapa anasema usione umetoboa maisha ukacomment hivyo ulivyo comment, maisha hayana njia moja dada. Tumeweza kuona pia kwa msanii kama Ray Gosi ambaye anasadikika kwamba bado anakaa nyumbani kwao licha ya kuwa bado ni baba wa mtoto mmoja. Na nafikiri hili swala la mtu kujitegemea ni maamuzi yake binafsi. Unaweza ukaamua, kupanga ni kuchagua, unaamua ukapange au uendelee kuishi nyumbani, na kama hauna vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia wewe ukapange, nafikiri haina haja ya kwenda kupanga mpaka pale wewe mwenyewe utakapojipanga na kuona kwamba unastahili kwenda panga. Na wewe mdau wetu wa Ink Media unasemaje kuhusiana na hili? Tuma maoni yako kupitia akaunti zetu za Instagram, TikTok na YouTube, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa update mbalimbali.